Bwana asifiwe. Na ushukuru watu wangu wa Mungu kutoka Marakwet, najua kule hii ni ishara ya Mungu ameweza, anaendelea kupanua kanisa la Mungu hili tunamlilia. Na wale ambao wanasema ya kwamba wanataka kufanya kuvyao, na hutaweza hakika. Unamchalia Mungu na unamchali Mungu, na ufanye chini ya Mungu, na uwe na utulivu, unyenyekee. Mungu anahitaji unyenyekevu na uwe mtu mkarimu katika mambo. Watu wa Mungu, tufanye nini? Hawa watu angalia, tufanye nini? Ni kuwaombea hawa watu, mlilie Mungu na tumpe watu wake. Kanisa la kiroho na la unabii, mama ninyi ambao mmejikaza sana kuingia katika makanisa sana. Wanga naongea na papa huyu, mimi sisemi yaliyo yangu, kama Yesu alivyosema ya kwamba mimi mwenyewe siwezi kufanya neno. Ukiona na ushuhudia, ushuhuda wangu ni wa yule aliyenipeleka, na hata na mimi ukiona nasema neno ni kwa sababu ya yule aliyenipeleka mimi. Tulikuja leo kumchezea Bwana kwa sababu anaendelea kutupanua. Kanisa hili ni kama limekuwa na ushindi kwa mambo fulani, hatuwezi kuelewa. Asante sana. Kuchelewa tunaweza kuchelewa, lakini uzima ni umuhimu mkubwa kuliko kuchelewa. Ukiwa mzima na uwe umechelewa na ni mzima, basi ni poa. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walipoona ya kwamba sanduku la agano limesoka mbali na mule ndimo mlimo na uzima, walitetea sanduku la agano. Tumekuja hapa tutetee sanduku la agano kama vile wana wa Israeli walivyotetea. Kanisa la kiroho na la unabii, Mungu aliona hivi kwamba kule mbeleni kutakuwa na shida, maangamizi na mambo aina mbalimbali, umaskini na kulemewa na kudhoofika miili, na akaona alipuni kanisa la kiroho na la unabii na liongozwe na yeye mwenyewe, na ndilo hili kanisa letu. Kuna wale wengine ambao wanaweza kuwa wasimamizi na anasema kanisa ni langu, kanisa ni la Mungu, hekalu la Mungu. Bwana asifiwe. Siwezi kusema historia, bali ni kushukuru Mungu huyu ambaye aliniona mimi toka katika umasikini wa ajabu, na akasema, Papa, amka nichukue moyo wako. Kachukua moyo wangu huu na nikakubali. Nataka mniombee, nataka mniombee, moyo usimame tu, moyo usichafuke, niwe na uadui. Nikemee hadharani yule ambaye amekuwa mdhaifu wa kunena na kujua, labda ni kipofu hajafundishwa, mniombee. Bwana asifiwe. Nataka kusema hivi kabla hatujasoma maandiko. Watu wa Mungu wale ambao wamejua, wameona ya kwamba kanisa la kiroho lina manufaa na wamepewa uongozi ndani yake, uitikie Roho Mtakatifu.
Na ukiona kwamba huwezi kuyapata, huwezi kuwa chini ya Roho Mtakatifu, baba, mama, unatukosea. Roho wa Bwana, Mtume Paulo alisema ya kwamba Roho tuliyempokea hatukumpokea kutoka kwa binadamu mwenzetu, bali kwake Mungu. Kwa kuwa wale wasio na Roho, mambo kama haya ni upuzi machoni pao. Kwa hivyo Roho akisema tenda hili, unatenda, kwa kuwa wewe uko chini ya Roho. Na ukiona ya kwamba huwezi kubali lile neno ambalo Roho ametangaza, njia ingine ukiwa nayo ushikamane na hiyo. Usije ukamlaumu mtu kwamba amenikosea, hapana, sababu sisi tuko chini ya Roho Mtakatifu.